Jambo na karibu habari za Christmas. Wanasema Merry Christmas and Happy New Year kutoka hapa PILMEDIA Group, mwaka mpya wenye fanaka ujao, na najua kwamba tukiendelea kwenye Boxing Day hii leo bado utaendelea kusherehekea. Hujambo na karibu kwa tahariri ya hii leo. Jina langu ni Isaac Lenard nikiangazia masuala ya wanasiasa wanafiki. Tahariri kwako wewe mwananchi, na nitasimulia. Wakati wa kampeni, wanasiasa mara nyingi hujitokeza kwa namna ya kipekee. Wanajitahidi kujionyesha kama viongozi wa watu, wanasema wanajali, wanatetea haki za wananchi na kuonyesha namna wanavyohusiana na shida za kila siku za raia. Hata hivyo, ni muhimu kwa mwananchi kuwa na tahadhari. Wakati mwingine wanasiasa hao wanaonekana kupotea katika shughuli za kijamii kama vile matanga, harusi, mikutano ya kijamii na misaada ya kijamii mpaka tu pale ambapo uchaguzi unapokaribia. Hii ni ishara ya unafiki. Wanasiasa hao wanakuja karibu na wananchi wakati wanahitaji kura, lakini wakiwa mbali wakati wananchi wanapohitaji msaada halisi. Hali hii inawafanya wananchi kuwa na shaka juu ya nia zao za kweli. Ingawa wanajitokeza kutoa misaada ya kuonesha huruma wakati wa kampeni, ukweli ni kwamba wengi wao wanachotafuta ni kuonesha sura nzuri kwa wapiga kura ili kuhakikisha wanapata ushindi. Zaidi ya hayo, wanasiasa hao mara nyingi wanatumia misaada kama mbinu ya kuwanasa wananchi badala ya kutatua changamoto za kimsingi zinazokumba wananchi kila siku. Hii ni sawa na kupima mawazo ya wananchi na kuwajali tu wanapohitaji msaada wa kura. Hali ya maisha inazidi kuwa ngumu kwa Wanjiku na wananchi kwa jumla, huku bei za bidhaa muhimu zikiongezeka na maisha kuwa magumu, lakini wanasiasa hao bado wanaendelea na mbinu zao za kutoa ahadi tupu na kuleta ukarimu wa unafiki. Kwa hivyo, ni muhimu kwa wananchi kuwa na macho ya kuwa makini na wanasiasa hawa. Wananchi wanapaswa kujiuliza, je, ni kwa nini wanasiasa hawa wanajitokeza kwa wingi tu wakati wa kampeni? Je, wamejitokeza wakati wa changamoto halisi zinazowakumba wananchi? Na kumalizia, ni muhimu kwa kila mwananchi kutambua kuwa misaada ya kweli haiji kwa ahadi tupu, bali inakuja kwa vitendo halisi vya kuboresha maisha ya watu katika nyanja zote, sio tu lengo la kushinda uchaguzi. Mfano wa uhalisia wa wanasiasa kukosa kusaidia wasiojiweza katika Krismasi hii, lakini kutuma ujumbe nyingi mtandaoni na picha za mvuto unaweza kuonekana hivi. Katika kipindi cha Krismasi, wengi wangeweza kutarajia wanasiasa kutoa misaada kwa watu maskini, familia zenye watoto yatima au wale walioathiriwa na hali ngumu ya maisha. Hii ingeweza kujumlisha kutoa vyakula, mavazi au misaada mingine na ya dharura kwa jamii. Lakini badala ya kufanya hivyo, wanasiasa wengi wamejikita kati kutumia mitandao ya kijamii kutuma jumbe za Krismasi njema na heri ya mwaka mpya, huku wakionyesha picha za kifahari za familia zao, wakisherehekea likizo, wakila vyakula vya kifahari na wakivaa mavazi ya gharama. Hii ni tofauti na kile ambacho wananchi wanahitaji: msaada wa kweli wa kijamii na kiuchumi, badala ya kuingia mtaani na kusaidia wale waliokuwa na shida kubwa. Wanasiasa wengi wanatumia mitandao ya kijamii kutangaza picha za maisha yao ya kifahari, huku wakijitokeza kwenye matukio ya kisiasa au harusi, lakini wakiwa na kimya wakati wa majanga ya kijamii. Hii ni dalili ya kutokuwa na dhamira ya kweli ya kuwasaidia walio na hali ngumu, bali ni mbinu ya kutengenezea picha nzuri za umma bila kuchukua hatua halisi za kuboresha maisha ya wananchi. Mfano mwingine ni wanasiasa kutuma picha za mapambo ya Krismasi katika majumba yao au magari mapya, wakiwa wameshika zawadi za kifahari, lakini hawajali kwamba kuna familia zinazoishi Katika hali ngumu, bila chakula au malazi, ambazo wanahitaji msaada wa haraka. Hii inadhihirisha ni namna gani wanasiasa hawa wanatumia fursa ya likizo kujiweka katika mwangaza mzuri, lakini wakikosa kutimiza majukumu yao ya kijamii na kusaidia walio maskini. Ndiyo tahariri ya hii leo. Jina langu ni Isaac Lenard. Naendelea kukuambia kwamba nakutakia wiki njema yenye fanaka, na bado kuna tahariri ya baadaye kuhusiana na Sudi na mwanaharakati Morara wakiwa wamejibizana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hivyo endelea kufuatilia na endelea kusherehekea Christmas njema na fanaka wakati huu wa likizo ya Disemba. Barikiwa.